Tena viongozi wanakuja kutoka wanafuata ongeza mchanga na
Maji boda boda yanatoka na michango watu kila siku tunachangisha.
Hatuna mgogoro kama mgogoro, lakini tuna ung'ang'anizi wa uongozi katika uongozi uliokuwepo katika msikiti wetu.
Hii fremu ina mkopo ya riba msikitini. Hii fremu ina mkopo ya riba. Tumeongea sana kuhusu hii riba. Cha pili, huu msikiti kaufanya gereji, kama mtaweza kupata nafasi ya kuzunguka, mtaona kibla leo tusema kibla ionekane yale malori pale. Tumeongea sana.
Hatutaki uongozi uliopo.
Zaidi uongozi utoke, tunataka uongozi mpya.
Taharuki kubwa imezuka katika msikiti wa Quadria uliopo Mabibo Makuburi jijini Dar es Salaam, ambapo waumini wa msikiti huo wamebeba mabango ya kumtuhumu kiongozi wao waliyemtaja kwa jina la Papino Sud ambaye ni katibu wa msikiti huo. Waumini hao wamedai kiongozi huyo amekuwa akifuja mali za msikiti huo, ikiwemo kutowashirikisha katika mapato na matumizi ya miradi ya msikiti huo. Waumini hao wamesema mbaya zaidi, kiongozi huyo muda wake wa kukaa madarakani umemalizika na wana kesi ya kumtoa madarakani, lakini kiongozi huyo ambaye inasemekana mwenyewe amesema muda wake bado haujaisha.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Kwa jina naitwa Msafiri Mengo almaarufu Sancho Dando. Ni muumini wa msikiti huu toka mwaka 1976 wakati niko mdogo. Hususani msikitini kwetu kuna changamoto kidogo. Hatuna mgogoro, lakini tuna changamoto ambazo zimebebwa kutokana na misingi ya waliokuwa katika uongozi, hawataki kuachia hizo nafasi na muda halisi wa kuwepo kwao umeisha. Kwa hiyo na maana hatuna mgogoro kama mgogoro, lakini tuna ung'ang'anizi wa uongozi katika uongozi uliokuwepo katika msikiti wetu, kwamba inatakiwa tuna taratibu zetu za kimsikiti na taratibu za kiuongozi, kwamba kuna muda maalum ukishafika, ina maana kwamba sasa watu wanaachia nafasi zao, wanaingia wengine watakaochaguliwa. Kama wao wanapendelea kuendelea na ule utaratibu, fomu zao zikapitishwa, na wao wataweza kurudi tena kwenye nafasi, lakini utaratibu lazima kwamba uongozi waondoke au uchaguzi uitishwe, ufanyike uchaguzi mwingine. Lakini viongozi waliokuwepo sasa hivi wameng'ang'ana, wamefikia utaratibu wa kubeba madaraka. Mimi mwenyewe nilikuwa kiongozi katika uongozi huu ambao unalalamikiwa, ambao uchaguzi ulifanyika mwaka 2019 mwezi wa 3. Mimi nilikuwa kiongozi, lakini baada ya kuona kwamba hatuendi katika mlalongo wa kiuongozi, ina maana kwamba ubinafsi na tamaa.